Ni aje, ni aje, ni aje. Hope mko poa. It's another beautiful day. Na leo nataka kubonga juu ya procrastination. Procrastination inadefiniwa as putting things off to do them later. Alafu eventually you don't do them. Na history ya procrastination mazee ni part of our lives. Mimi pia mimi ni procrastinator. Na nimelearn haisaidii. And advice yangu to you and to myself ni stop procrastinating. Sababu procrastination is a thief of time, is a thief of ideas, is a thief of success. Acha niwashow. Mi nilikuwa procrastinator mbaya, nimekuwa procrastinator mbaya. Right now, hii positivity story ingekuwa a very big, big deal. Lakini nilishinda nikipostpone, nikiprocrastinate, nikisema, nitashoot, sina time, nitashoot baadaye. Ikafika mahali nikasema na procrastinate nikingoja nini? God ameni bless, niko na equipment, niko na akili, niko na mabest wanaweza ni advice hapa na pale, kitu ya kuongea, na ngoja nini? Na nikasema naanza. And right now I try do it as often as possible because it is something I need to share out, because I feel it's a calling niko nayo. So I'm no longer procrastinating, I am doing it. Let me tell you a story. Saizi kuna mse fulani ana presentingi history ya wasee kuimba kwa streets. 2 years ago, 2020, I wanted to start doing it. Na nikakuwa na psych, nikasema nishabuy kila kitu, niko na mics, niko na nini. Sasa acha nitafute licenses za kushoot kwa streets nini nini. I think corona ikahit. Nikafunga hiyo idea, nikaachana nayo. But otherwise ningeendelea nayo, maybe I'd be doing it. So big up to you who's doing it. Because ni idea nilikuwa nayo na nika procrastinate na sikuwahi anzisha. Na si hiyo pekee. There are quite a number of things that nimekuwa nikisema nitafanya, nitafanya, nitafanya. Na sifanyi. Kidogo kidogo nasikia mtu mwingine ameifanya. Procrastination is the thief of time, thief of ideas, thief of success. Tuache kuprocrastinate, tuache kuput off vitu, nitafanya kesho, nitafanya next week, nitafanya, nitafanya, hautawahi fanya. Na the more una take time, mtu mwingine ataifanya. That is the lesson that I want to share today. Let's stop procrastinating. Juzi juzi, kuna player fulani, big player, alikuwa pale Man United. Mse alikuwa anakuwa offered contract. Alikuwa anapata I think 10 million ama 12 million. Akaambiwa wacha tukujenge, ufike 14. Akasema zi, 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 mimi nataka 20. Akamwambia bro, chukua hii do, hii do tuko nayo. Akasema zi, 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 20 or nothing. Juu alikuwa anajua ni player mbigi, matimu zingine zitakam kumchukua. Bro, contract yake iliisha, hakuna timu big ilimuita. Huyu msee imebidi arudi to his former team kabla akam Man United, na anapata 8 million. Ndio ni do poa, bado ni do mob. Lakini imagine hiyo procrastination alikuwa nayo akijua atapata kitu better, haiku happen. What's the lesson? Angechukua hiyo contract alafu anegotiate yenye ako na kitu kwa mkono. Yeye alikuwa anakaa hard na hana kitu. Procrastination is a thief. So kwa life yako acha kuprocrastinate. Unataka kufanya kitu, fanya. Usi put off. Useme nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Acha nijipange, zi, zi, zi. Fanya saa hii. Una idea, bring it to life. Juu ukizidi kungoja, someone else will bring it to life. Nakwambia tu, let's not procrastinate.
You have something that you really want to do, do it. Start. Acha kuprocrastinate. Eh? Juu time haingoji wewe. Hiyo ndo lesson yangu ya leo, hiyo ndo positivity message yangu ya leo. Let's stop procrastinating. Eh? Let's not allow procrastination to steal our success, to steal our ideas, to steal our time. Eh? Let's push on. Let's succeed. Ama vipi? Uko na siku njema. Mpush, usiprocrastinate. Eh? Wa. Positivity always.